Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako ipo shwari. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Ndugu zetu Kalenjins wameweza kuchanuka, na hilo ndilo ombi langu kwamba wazidi kuchanuka ifikapo mwaka 2027 ukute kwamba wameweza kuhamia upande wa baba, kwa sababu wamekwisha gundua kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na mipango mizuri ya kuweza kukomboa taifa la Kenya na kuweza kuunda uchumi wa Kenya, na sio vile ambavyo aliweza kudanganywa kwamba iwapo Raila ataweza kuchukua uongozi wa taifa la Kenya uchumi utakuwa umeharibika, Raila atakuwa anapea kazi watu wa Nyanza pekee. Sasa hivi wameweza kugundua kwamba Mheshimiwa Odinga alikuwa na mawazo mema, matarajio mema kuja kwa taifa lake la Kenya, kwa sababu tangia kitambo, tangia alipokuwa waziri mkuu alikuwa na masuala mengi. Sasa hivi watu kutoka Nandi, mahala ambapo Samoei Ruto anatoka, wameamua kuchanuka. Hii ni baada ya yule ambaye alikuwa ni mbunge wa Nandi Hills, Alfred Keter, kuweza kujitokeza na yeye kuweza kusema kwamba hapana, hakuna haja ya kusema kwamba huyu mtu ni wetu nini, na akiendelea kuwaua Wakenya kwa njaa. Sasa Wakenya hawa kutoka upande wa Nandi wameweza kujitokeza na kuweza kutuma habari mbaya kabisa kuelekea kwa William Samoei Ruto, wakitaka kwamba uongozi wake uweze kupunguzwa kisha aweze kuelekea nyumbani. Yaani uongozi wake uweze kupunguzwa haraka haraka hivi hivi, aweze kutoka mamlakani kwa sababu amekwisha wanyanyasa. Hilo ndilo nataka tuweze kulivalia njuga, tuweze kuona ni sababu gani, niweze kukuwekea kando uweze kusikia, alafu uweze kunipea wazo lako. Kila ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni hapa, chukua hii sekunde moja peke yake uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha upande wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo, alafu share kuelekea kwa watu wengi, ujumbe huu uweze kuwafikia mtazamaji wangu wa watu wengi. Mwaka mmoja peke yake tangia Bwana Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani, watu wa Nandi wameweza kuchoka. Na mimi venye naona hivi mambo yakiendelea hivi hivi, wao watakuwa upinzani. Yaani wao wataamua sasa kupinga serikali yao kabla hata 2027 kuweza kufika, kwa sababu vitu ambavyo serikali inafanya siku hizi, watu kutoka upande wa Nandi wanapingana kabisa, wakisema kwamba hawa watu wako na nia ya kuweza kubenefit makampuni yao, kuweza kujibenefit wao wenyewe, huku wakiwa wanawaacha Wakenya wakiangamia zaidi. Haya yote mtazamaji wangu yanakuja baada ya Samoei Ruto, baada ya Wakenya kuweza kumulinganisha Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta. Mfano, akaweza kuongeza VAT ya mafuta kutoka asilimia 18 up to, yani asilimia 8 up to asilimia 18. Uhuru Kenyatta kuna kipindi ambapo aliweza kuongeza mafuta up to asilimia 16, lakini Wakenya walipoweza kulalamika, akaweza kusikia vilio vya Wakenya, akaweza kupunguza mafuta hayo kutoka asilimia 6, yani asilimia 16 mpaka asilimia 8. Ni mtu ambaye alikuwa anawaelewa Wakenya. Lakini sasa wanasema kwamba uongozi ambao uko mamlakani umeweza kuingia ukitaka kubenefit familia zao, kubenefit wale watu wa karibu, kubenefit kampuni zao, ili hali Wakenya wao wakiendelea kuumia. Sasa hivi kutoka Nandi wanataka muhula wa miaka 5 uweze kupunguzwa hadi miaka 2 ama 3, ili William Samoei Ruto aweze kuondoka mamlakani haraka haraka, kwa sababu wameweza kuchoka na yeye. Swala hili limeweza kutoka kwake Samson Cherargei ambaye aliweza kupropose kwamba anataka afisi ya Prime Minister iweze kuundwa, anataka afisi ya opposition leader iweze kuundwa, anataka pesa ambazo zinaelekea katika maeneo county ziweze kuongezwa kutoka asilimia 15 mpaka asilimia 45 ili mali mingi yaweze kuelekea kwa county. Vile vile kitu ambacho kiliweza kuteka nyoyo za Wakenya, Samson Cherargei aliweza kupropose akitaka kwamba pesa, yani akitaka presidential term limit iweze kuongezwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Kitu hichi hata watu kutoka upande wa Kalenjin land wameweza kuchoka nacho, wameweza kulia, wameweza kulalamika wakiwa wanasema kwamba watu hawa wanataka kuweza kuwachezea akili. Kitu ambacho wanataka ni muhula wa president muhula wa president uweze kupunguzwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 2, kwa sababu wameweza kuwanyanyasa.
President hata waoni kwamba kuna faida yoyote hata kama ni mtoto wao. Nataka uweze kusikiliza maneno haya alafu tuweze kusonga mbele, tuweze kuona ni kwa sababu hao watu, ni kwa sababu gani hao watu kutoka Kalenjin Land wameweza sasa kusema kwamba hapana, William Samoei Ruto penye imefika itoshe, unafaa kuongoza hata miaka miwili mitatu uweze kuondoka uachie wengine.
Tukielekea kule kaunti ya Nandi ni kwamba baadhi ya wakazi katika kaunti hiyo ya Nandi wamejitokeza kupinga vikali pendekezo la seneta wao Samson Cherargei la kuongezwa kwa muhula wa rais ofisini kuwa miaka 7. Wengi wao wanasema Cherargei anafaa kupendekeza muhula upunguzwe kwa miaka 2 baada ya kuongezwa miwili kwa miaka 5 ya sasa.
Mr. Cherargei anataka kusukuma term ya presidency iende mbele, ndio hawa jamaa waendelee na maneno ya kusongesha biashara yao na manufaa yao. Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years. Ndio mtu mwingine hata afadhali akuja ajaribu kutengeneza tengeneza maneno. Tuhangaike miaka 3, miaka 3 kuliko tuhangaike miaka 7. Ama kama wanataka iende hiyo 7 years yao, watuonyeshe kazi sahihi.
Tunaomba asiongelee mambo ya 7 years. Tunaomba hata ateremuke kwa 5 years, kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo hii, miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu, na mtu anaomba tena ati miaka aongezewe kwa president. Tunaomba yeye ni lugha yetu kweli, ni president mtoto yetu, lakini hatutaki iongezewe kwa sababu hii maneno ya kuongeza miaka, kwa nini yeye anatamaa nini? Ako na tamaa gani? Na president wengine alienda kwa miaka 2, miaka 5, 5. Alafu yeye anakuja na yeye alikataa ile katiba yenye ilikuwa nataka itengenezwe.
BBI.
Na yeye alikataa. Mbona yeye anataka hii saa hizi nani aendelee vile anataka?
Tunataka tuweke hata mwaka 3. Ndio hata kijana yangu anaweza kaa mwaka 3 hata akae asikie. Sasa kila siku ni ya ukoo ama ni ya nini? Hii kazi ni ya ukoo. Tumehangaika sana. Hatutaki mtu mmoja anakaa kila siku. Tubadilishe kazi.
Miaka hii iteremshwe iwe 3. Zaidi ya hapo hatuna chochote ile inaonyesha serikali imetu.
Safi, umeweza kusikia mtazamaji wangu, si maneno yangu ambayo nimeweza kuzungumza, ni maneno ya wakaaji wa maeneo ya Nandi. Wanataka miaka iweze kuteremshwa mpaka 3 kwa sababu hawaoni kazi. Tangia alipoweza kuingia akaweza kuambia tapunguza unga, tapeana ajira. Hata wao wenyewe wanasema kwamba of course ni mtoto wetu, lakini hatuoni kazi ambayo ameweza kufanya. Wanauliza, wewe ndio ulikuwa unapingana na BBI ile yenye umesikia wakisema kwamba ulikuwa unapingana na katiba ambayo ilikuwa inataka kuundwa. Yeye ndiye alikuwa anapingana na BBI. Sasa hivi hiyo BBI ndio unataka kufanyia marekebisho. Hii kitu ambacho Samson Cherargei ameweza kusema afisi ya opposition leader iweze kuundwa ilikuwa upande wa BBI, ile BBI ambayo William Samoei Ruto aliweza kukataa. Umeweza kusikia wanataka kuunda ofisi ya Prime Minister waweze kuongeza pesa kutoka asilimia 15 mpaka asilimia 40. Katika BBI kipengele hicho kilikuwa ambacho kilikuwa kinasema kwamba pesa ambazo zinaelekea mashinani kuelekea kwa kaunti za mashinani ziweze kuongezwa kutoka asilimia 15 mpaka asilimia 35. Na hayo yote ni Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kuyaleta. William Samoei Ruto akaweza kupingana. Na sasa hivi wale watu ambao walikuwa wanapingana na BBI akina Samson Cherargei ndio wanataka mageuzi yaweze kufanyika. Alipoweza kuulizwa kipindi cha BBI, kampeni ya BBI tuliweza kukuona ukiwa unapingana na sasa hivi unataka kuleta BBI, akaweza kusema kwamba yeye kama akili zake zimeweza kumwambia BBI iweze kubadilishwa, iweze kubadilishwa, yani BBI iweze kuundwa, iweze kuundwa. Akaweza kusema kwamba eti Azimio wakipingana haimaanishi eti kwamba iwezi katekelezwa. Hivyo kumaanisha mtazamaji wangu wako na uhuru wa kuweza kufanyia BBI marekebisho, yani kuweza kuileta hiyo BBI upya. Unanielewa? Na wacha nikuambie hivi, Samson Cherargei hawezi akakaa wazimu aanze kuzungumzia kitu. Unanielewa? Hawezi akakaa wazimu aanze kuzungumzia kitu.
Hichi ni kitu ambacho wameweza kuketi chini ya William Samoei Ruto akaweza kumwambia, si unaona Azimio wanataka waweze kufunguliwa sava, si unaona Azimio wanataka tuweze kupunguza gharama ya maisha, si unaona Azimio wanataka tuweze kuheshimu vyama vyao vya Jubilee, na wewe leta hii ya kuweza kuongeza kwa presidential term limit, na wewe leta hii ya kuongezwa kwa pesa kuelekea mashinani, ili waweze kukuaruzana hii BBI, yani hii mambo ya bipartisan iweze kukwama, kwa sababu hawataweza kufungua sava, wanajua kile ambacho waliweza kukifanya. Hata uliweza kusikia Juliana Cherera juzi akisema kwamba up to date hawawezi wakakubali kwamba William Samoei Ruto ndiye rais wa taifa la Kenya, kwa sababu Chebukati siku ya Ijumaa siku ya Ijumaa tarehe 15 Agasti mwaka 2022 aliweza kuzima vile viwamba ambavyo vilikuwa vinaonyesha matokeo upande wa Bomas of Kenya, na Monday ndio matokeo yalikuwa yanaenda kutangazwa Monday tarehe 18. Kwa hivyo aliweza kuzima mapema akiwa anafanya ukarabati hapa hivi, na ndio maana unaona hapa hawataki kufungua sava, wameweza kuleta issue ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kuongeza presidential term limit, kitu ambacho ndugu zetu kutoka upande wa Kalenjin Land Nandi wameweza kuchanuka, wameweza kuwasema kwamba hilo haliwezi likawezekana. Wanataka iweze kupunguzwa mpaka miaka 3 ama ikizidi miaka 2, wanahudumu miaka 2 ama 3, tunarudi kwa uchaguzi. Kama hajaweza kufanya kazi mzuri, anaenda Sugoi, mwingine anachaguliwa. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi? Kwa sababu watu hao unasikia wanalalama kwamba wako na pikipiki lakini mafuta imeenda juu. Kidogo kidogo wameweza kuletewa pikipiki zingine ambazo zinatumia electricity. Kidogo kidogo unasikia watu wengine hawapewi kazi kiusawa. Umesikia wanasema kwamba wanataka kubadilisha presidential term limit waweze kuendeleza kampuni zao na waweze kujipatia faida wao wenyewe. Je, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, baada ya hawa ndugu zetu kuweza kusema kwamba sasa wameweza kuchoka, unataka miaka iweze kupunguzwa mpaka 2, William Samoei Ruto ahudumu 2 aweze kuelekea nyumbani? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata wazo lako. Narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.